Ili aweze kuja kuongea na kuweza kukaribisha Deputy President. Karibu sana waziri.
Maya. Selembo. Hey. Atudung'o ormung'el oirowua nerisinairi nanya nanu enkolong wengure.
Haya. Yeah. Watu wa Mai Mahiu hamjambo? Hamjambo? Hebu munirushie hiyo. Tuko hapa, si ndio? Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, leo wewe ndiye mgeni na tunakushukuru kwa sababu ulikubali kukuja kwa hii sherehe yetu ya title. Alafu Governor Her Excellency Susan Kihika pia akaweka mambo yake ya county ndio tupate mkutano moja. Najua Your Excellency tumetaja tukasema ni 105 na nimesikia kutoka kwa hawa watu kuna shida pahali, kwa hiyo kazi ndio imalizike vizuri. Na kwa sababu uko hapa, wewe ndiye utajibu, mimi yangu ni kutekeleza. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũno? Mũrĩ o kuo? Eh? Tũrathiĩ hamwe? Leo tuko na Deputy President. Na mnajua yeye tulisema ni noma si? Tukasema ni fire si fire. Na kwa sababu fire si fire, ako hapa. Eh? Yes. Yes. Tuko hapa na nikifikiria juu ya ile sababu imetuleta hapa, I want to thank watu wa Mai Mahiu kwa sababu mmetugojea na mkakubali against a lot of incitement ya kwamba kazi inaendelea. Hiyo kazi, Your Excellency, ndio tupate shamba. Hawa watu ndio walienda kutafuta, wakatuonyesha rais wetu na wewe mkatusaidia kutafuta pesa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme zaidi ya hapo, lakini nimesikia maneno ya market, nitaasiliana na rais na deputy president ndio tujue soko ya Mai Mahiu, governor akituonyesha tukubaliane na nyinyi, pesa tuko nayo ya kujenga soko. Ni mwanyita? Ndina taito ciothe, yote mutabeba. Sawa sawa, Your Excellency, so that we can go to the exercise. Na githĩ mũtikũgĩkaribisha His Excellency wega? Na githĩ mũtiakena nĩwe gũka? Furaha tele, si ndio? Naibu wa rais alipokubali kukuja, sisi tukajua sasa watu wa Mai Mahiu wanaweza sasa kuzungumza na ofisi ya rais hapa kwa hapa. Hebu tuweke makofi vizuri ndio nimuite naibu wa rais anisaidie kupeana.